Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi, nilikuwa tunauliza swala ya Ijumaa mbona tunaswali rakaa mbili?
Naitwa nani jina lako?
Rashidi.
Eh? Rashidi. Sallallahu yurshidak ila alkhair. Rashid anauliza kwa nini tunasali rakaa mbili Ijumaa badala rakaa nne? Haya, mwanangu Rashidi, hivi hivi tumepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Jumaa anahutubu kisha anasalisha watu rakaa mbili. Kwanza hii tumepata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu anasema hawezi kuongea kitu katika yeye matamani yake isipokuwa anapata wahi. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala, tusali rakaa mbili Jumaa. Na mtu kama amechelewa Jumaa, amediriki imamu na watu katika tahiyat, anaingia lakini hasali rakaa mbili, anasali rakaa nne. Sasa hii amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wengine nakwambia Jumaa rakaa mbili yake, rakaa mbili nyingine iko khutba rakaa mbili, sio sahihi. Khutba ni khutba, Jumaa ni Jumaa. Hivi imefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imana mtu kama amekosa kusikia khutba, akosa khutba, kaja imamu sala wanakimiwa Jumaa, yeye kaingia kusali asala rakaa nne au mbili, nne au mbili. Sasa mbona amekosa Jumaa? Mbona alibi ya Jumaa ile? Hivi tumefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunafuata, na Allah anasema fateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujui maana yake, lakini Jumaa ni siku ya weekend, idi ya wiki. Jumaa ni idi. Maana sala al-Eid tunasali ngapi? Rakaa mbili, Eid al-Fitr sio? Na Eid al-Adha tunasali rakaa mbili, ina khutba inafanana, isipokuwa ya Eid khutba yuko kabla, sala yuko baada, sio hivi? Au sala baada Eid. Shazali wewe Rashidi, hapo inatangulia nini? Imechana vipi jamani? Sala Eid tunasali khutba au sala? Tunatoa khutba au sala? Sala kwanza, baadaye hii imetofautiana tu, lakini wote ni Ijumaa, sikukuu ya Eid. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja mmekusanyika Jumaa na siku ya Eid. Mtume akasemaje? Allah siku hii leo amejumuisha mbele yenu Eid mbili. Sasa ni Eid. Naam.